لله قوم أخلصوا في حبه فاختارهم ورضي بهم خداما.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Pia mwanadamu anapoamka ni katika sunna na ni katika adabu za kuamka mwanadamu akishamshukuru Allah subhana jalla jalalu, asome aya za mwisho za dua zile zilizopo katika surati Ali Imrani: inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wama lidh-dhalimina min ansar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawma alqiyamati inna Allaha la yukhlifu almi'ad. Ukiyatazama maneno haya ni maneno yaliyo katika sura, ni aya ya kabla ya mwisho kabisa, ni aya za mwisho mwisho za surati Ali Imrani. Kwa hivyo mtu anaweza akachukua maneno haya akaanza kuyahifadhi kidogo kidogo, ikawa anayesoma kama dua, nayo ni dua njema kabisa anayoomba mwanadamu. Allah mtukufu amkinge na moto wa Jahannam. Allah mtukufu amkinge na shari za viumbe. Allah mtukufu amsaidie katika mambo yake mengi anayoyafanya. Tunamwomba Allah subhana jalla jalalu aturuzuku haya, innahu ala dhalika qadir. Kutoka Manyoni, Tanzania, kutoka Faidika na Mawaidha, Abu Muslim.
قوم إذا جن الظلام عليهم أبصرت قوما سجدا وقياما.